Umevaa lesi? Ndio umevaa lesi? Kweli kolo. Kweli kolo, angalia makolo nguo zao. Angalia, angalia, angalia nguo ya makolo, angalia. Angalia, angalia, angalia. Lesi, amevaa lesi. Angalia, amevaa lesi. Amevaa lesi. Amevaa lesi. Bwana imekuwaje? Njoo basi. Njoo. Sawa, angalia.
Shamba.
Huyu ndio kolo.
Mijezi mimi nayo.
Angalia.
Shamba mijezi nayo.
Angalia.
Sikia, usinishike, usinishike.
Ah, mbona umevaa kitambaa lesi?
Nisikilize.
Kwani umevaa lesi ya kitambaa?
Timu kama Yanga au sio bana, nisikilize. Boss wetu. Timu kama Yanga timu kubwa. Ina Clatous Chota Chama. Au sio bana, na Pacome Zouzoua, na Stephane Aziz Ki. Mambo gani?
Namsikia akasema kwamba mnachokifanya pengine
Mambo gani ya kulazimisha watu? Sasa mtakuja mpaka wa nyumbani sasa.
Sisi tunaita watu wetu tunawakumbusha. Yaani hiyo ipo hata kwenye dini.
Mnalazimisha kwenye tiketi.
Umenielewa? Hata kwenye dini ukumbusho unamfaa mwenye kuamini ya Kiislamu, mwenye kuamini.
Gani? Unaposti.
Ah, unaposti vipi? Ipo kwenye dini. Ukumbusho unamfaa mtu mwenye kuamini. Uongo sio wangu? Ndio maana
Naye kwa sababu tiketi au sio bana? Hebu leta huku kwa tiketi zinajulikana sehemu zilipo. Hebu leta mic huku. Kwa mbona sisi Simba tumetangaziwa na nani wetu habari.
Ngoja Godi, narudi kwako Godi.
Au afisa wetu wa habari Ahmed Ally au sio bana? Tiketi zinapatikana TFF, Sunderland, zinapatikana Vunja Bei na sehemu zingine. Sio tiketi unasambazia hivyo watu.
Bwana Godi, anachosema jamaa kwamba wao tiketi wametajiwa vituo husika na mpaka sasa hivi
Unasambazia hivyo, unasambaziaje? Zimeisha, zimeisha. Tiketi za Simba.
tiketi zimeisha za kwao.
Kuna wachezaji wakubwa tiketi hazijaisha.
Hebu ngoja tununue kwenye simu tuone kama zimeisha.
Ingia Instagram hapo.
Nipe simu.
Ingia Ingia.
Leta simu. Leta simu, leta simu. Leta simu yangu. Simu yangu
Godi, unataka kuamini kama tiketi
Zimeisha. Tiketi zimeisha. Mimi nimeangalia kwenye page ya Simba ambayo page ya Simba ambayo ipo kwenye Instagram, nimeangalia tiketi zote sold out, zote zimeisha. Labda mtu binafsi amenunua tiketi anazo, lakini tiketi Simba wenyewe wamesha posti. Simba wenyewe wameposti, tiketi zimeisha.
Zipo, zipo. Sawa bana, hawa wameweka tiketi za 5,000 5,000 kwa sababu hawa huyu hana uwezo kununua tiketi 30,000.
Naona jamaa anasema kuna uwezo.
Samahani brother, Instagram hii hapa.
Bwana
Watu ingia kwenye page ya Simba hapo utaona sold out.
Godi anachosema yeye, anataka kujaribu kununua tiketi.
Hii hapa.
ngoja, ngoja, ngoja.
Na ingia kwenye page ya Simba.
Kocha anataka kujaribu kununua tiketi.
Mwambie ingia kwenye page ya Simba.
Wewe
Instagram, Instagram.
peji ya Simba taratibu, taratibu.
Ingia kwenye Instagram, sio sisi. Ingia kwenye Instagram. Ingia Instagram, ingia Instagram.
Peji ya Simba haiuzi tiketi.
Ingia Instagram.
Peji ya Simba inatangaza mauzo ya tiketi.
Ingia kwenye Instagram.
Huyu kasema tiketi za Simba zimeisha, sold out.
Zimeisha. Zimeisha.
Ngoja, mfumo si upo ambao unanunua tiketi?
Mfumo gani? Mfumo gani?
Si ndio? Mfumo upo unanunua tiketi.
Mfumo gani hizo za Yanga?
Ngoja, sio za Yanga hadi za Simba.
Za Yanga.
Hakuna. Mbona unakimbia? Mbona unakimbia? Njoo. Njoo, tulia. Ngoja, tulia. Tulia. Mbona unaondoka? Tulieni. Tiketi njoo.
Wewe jibu litalomletea kama tiketi
Ngoja.
Mimi nataka ingia kwenye peji ya Simba.
Jamani, hapa Karume, hebu ngoja kwanza, hapa Karume kuna tawi la Simba dogo, umesikia?
Mimi nimekubali. Ingia kwenye peji ya Simba.
Karume kuna tawi la Simba dogo.
Si hapa tiketi zinazouzwa za mpira wa miguu.
Mwenyekiti wa tawi sawa.
Simba.
Naenda namba 1.
Ingia Simba.
Tiketi zinazouzwa za mpira wa miguu.
Ingia kwenye peji ya Simba.
Saidi anakuja tiketi anazo kashika anauza.
Si ndio?
Ingia kwenye peji ya Simba.
Sasa sababu tiketi
Bwana kaka, kushuhudia hapa na wewe ukiwa shahidi.
Njoo.
anakuja na tiketi
Tuone anachokisema Godi kama kina ukweli.
Eh. Football ticket. Football ticket.
Fute tiketi zilizopo. Mpenzi mtazamaji, Godi Yanga anataka kuhakikisha kama kweli
Taratibu, hatuna haraka. Eh. Simba Day si hapa namba 2. Yanga Day namba 1. Simba Day namba 2 hii hapa. Mimi nabonyeza Simba Day. Tiketi za hii hapa, hii ipo hamna. Hii ipo hamna.
Ingia kwenye peji ya Simba.
Hii ipo hamna.
Nataka uingie kwenye peji ya Simba. Ingia.
Inauzwa nini?
Ingia kwenye peji ya Simba.
Ah, wazee kuongeza sifuri bwana. Wewe hawa, sikiliza bwana.
Kwenye peji ya Simba.
Swala la kukutangazia kwamba zimeisha.
Wachezaji wakubwa kama kina Bakora wanafanyaje mambo hayo?
Nisikilize. Hasa wasema zimeisha kwenye mtandao wao.
Nada.
Hawa kawaida yao, wao wamepigwa sita hawasemi.
Toka.
Wakipigwa sita wameenda huko kwenye pre-season, wamepigwa sita hawasemi. Wakirudi hapa wanaongeza sifuri, kazi yao ni kuongeza sifuri tu.
Kubandika shehe.
Mchezaji wa ovyo waenda kuiokota huko. Wameileta bongo, wanasema bongo ya mchezaji. Wewe uogopi huyu mtu kama shati ya kitenge?
Godi, pia kwa upande wenu hatuoni mkitangaza chochote kwamba tiketi bado mashabiki hawazishambulii.
Mwezi shehe. Mwezi.
Wa timu gani?
Wenu.
Sikiza nikwambie sasa, tunaenda sawa. Sisi tumeondoka hapa Tanzania, tumeenda kucheza mechi South Africa. Management nzima ya Yanga imeenda kupata kombe la Toyota. Hakuna promotion iliyoanza ya kuuza tiketi. Wameondoka wameenda kutangaza kishumizi chao Morogoro. Wameenda kutangaza kishumizi. Wamehangaika huko kuuza tiketi wiki mbili. Sisi tiketi leo siku ya ngapi? Ndio ya kwanza. Tumeanza jana leo.
Tunaenda hivi.
Sio nyuma huko.
Siku zetu 4 tu zinatutosha kufanya sold out. Siku 4 tu tunazotumia kufanya tangazo ya promotion kwa ajili ya kuuza tiketi. Hawa wana wiki ya tatu wanauza tiketi. Wameanzia kwenda kuuza tiketi Morogoro, wakaachana na treni hapo, wengine wakaenda Morogoro, wameenda kuuza VA, VVIP, VIPA zote zime huyu bwana.
Misha nalazimisha tiketi, watu wanalazimisha kwamba anapiga Kigoma, sijui Mahela atakuja, sijui Aziz atakuja, sijui Monde atakuja.
Kwanza wewe kama kidogo nilikuwa nataka nibishane naye. Nilikuwa nataka nibishane naye pajua Moro dunduka, lakini shati alilovaa kwanza limenichosha kuongea naye. Kavaa shati la kitambaa lesi. Huyu mwanamume shekhe, nguo za kike duniani zinaeleweka. Hata kwenye dini yetu ya Kiislamu amesema ukimwona mwanamume anavaa mavazi ya kike ni tatizo. Yaani mimi nitegemea vae nguo yake ile ya sanda. Iko wapi?
Nao tarehe 3 uzi wa mnyama mimi utaniona.
Unazo ngapi?
Niko tarehe 3 utaniona nao.
Unazo kwani sikukuu kwani sikukuu kwani usivae?
Uzi wa mnyama utaniona nao tarehe 3. Usilazimishe kununua mtu jezi.
Kwa nini?
Huyu anapiga promo. Monde atakuja, sijui Harmonize atakuja, sijui nani atakuja, sijui mara sijui hivi na timu kubwa kama Yanga ilipofikia sio hivyo.
Si burudani. Bale, Makabila wewe Makabila anaweza kaimbia Simba.
Jana bandika.
Makabila anaweza kaimbia Simba.
Ushamba.
Makabila hawezi kuimbia hata mara moja.
Hebu twende, nani anakusumbua wana?
Huyu dunduka, eti kama angalia.
Wewe sikiliza wewe.
Angalia.
God usipate nao tabu hawa. Sisi tushajua ujanja wanaofanya, umeelewa? Sisi Yanga hatuwezi kufanya ujanja, umeelewa?
Wanaongeza sifuri.
Wanachukua watu, sawa bwana, anakaa na tiketi ndani, alafu anasubiria tarehe hiyo tarehe 3 akagawe bure pale. Wewe subiri upewe tiketi bure, lakini nyinyi hamna uwezo wa kununua tiketi na kuzijaza kwa sababu
Yanga Simba ndio wanaongoza kujaza uwanja.
wenye
Hata kama kaingiza kiingilio bure, Yanga bado hawaendi uwanjani. Simba hata kama kiingilio angeweka 40,000, lazima tungeingia tu.
chukua tiketi ya bure. Watu wanagaiwa tiketi bure pale. Wachukua tiketi bure pale. Wanagawa pale Msimbazi. Tiketi za bure.
Jezi zao mbovu, jezi 5 5, jezi gani hizi?
Hawajajaza.